Tawali karibu kwenye wangu na Ricardo Momo tupige na story namna ambavyo ameona mchezo wa raundi ya nne kombe la shirikisho barani Afrika na klabu bingwa barani Afrika. Juzi timu zetu zote mbili ziligongana airport wakiwa wanaelekea kila mmoja kwenye kuipambania nembo yake. Young Africans wao wakiwa wanaenda Mauritania dhidi ya Al Hilal, lakini Simba wao wakiwa wanaelekea Angola dhidi ya Bravo. Kila mmoja anaenda kutafuta ama anaenda kugombania anachokihitaji, si ndio? Lakini kubwa zaidi leo kuna mchezo kati ya AC Alger na TP Englebert Mazembe, mchezo ambao wanayanga wote pasina shaka namna yote dua zao zitakuwa kwa Mazembe. Lakini pia tutazungumza na Momo, atatueleza kwa nini Yanga wanatamani Mazembe ashinde kwenye mchezo wa leo ambao utachezwa saa 4 katika ardhi ya Algeria dhidi ya MC Alger. Ricardo, tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Kwema kabisa.
Kwa mahali.
Ricardo, Waarabu leo wanashuka dimbani dhidi ya Mazembe. Pasina shaka namna yote wananchi dua zao zitakuwa kwa upande wa Mazembe. Unadhani kwa nini wananchi wanatamani Mazembe ashinde mchezo huu?
Au utakuwa ni upumbavu hali ya juu kutamani au kuomba. Anachopaswa wao waangalie tu nafasi yao. Wao wana nafasi gani? Yanga nafasi yake anatakiwa ashinde mechi zake zote. Hiyo ndio nafasi yake. Ingekuwa ni nafasi yake anatakiwa aombe wafungwe wote hapo sokee. Angeanza na mechi ya leo Mazembe na Mwezie, afu mechi zingine angeomba hivyo. Lakini nafasi yake Yanga anatakiwa ashinde mechi zote. Kwa hiyo maana yake ukiona mtu sasa anatakiwa ashinde mechi zote alafu anaombea mwenzie haribu, maana yake hana uwezo wa kushinda mechi zote. Mshamba mzuri, lakini kama una uwezo na unajiamini unaweza kufanya hivyo, uombe dua ni wewe, chukua pointi zako sita tu. Ukishachukua pointi zako sita, mwisho wa siku tukutane mezani. Hata kama akishinda zote, kwa sababu huyo ambaye unataka kumwombea dua amekuzidi mchezo pointi moja, alafu una mchezo naye, maana yake katika hizo pointi zako sita pia una pointi zako tatu kwake. Maana yake hata kama akishinda leo yeye na wewe ukashinda Jumapili 7-8, si mkutana tena wewe na yeye. Sasa hapo nani atakayevuka kufika 11 ama kufika 10? Kwa maana yake Yanga anatakiwa kupiga mahesabu tu, wao wanatakiwa dua zao, nguvu zao zote wekeze kwa Al Hilal, wacheze na nafasi zao na nafasi yake, acheze na mechi zake, sio kufikiria matokeo huko. Huko yatapotokea ahlan wasahlan, na mfano likitokea limetokea draw sawa, ndio kwa nini wenyewe sema draw vizuri vizuri, kafungwa vizuri zaidi. Lakini sababu pia hata akifungwa huku huyo MC Alger, Mazembe anakuwa na pointi ngapi? Anakuwa na pointi 5. Sasa je, wewe utakuwaje? Haya, utamwambia dua afungwe MC Alger. Pap kabaki na 5, Mazembe 3 5. Wewe kuna Al Hilal umetunguliwa. Mfahamu vizuri hapo. Kwa tupwa macho umetumbuliwa macho. Kwa 4, kwa mwisho wewe. Mazembe huyo akasogea. Na Mazembe zima asogea sababu itasabika head to head, atakaa juu Mazembe atakuwa wa pili. Mazembe achana na Al Hilal wapi? Kongo. Unajua Kongo man. Florent Ibenge anakwenda kwa ndugu zake Kongo man anakwenda. Wakati huo tena atakuwa tayari ashakuwa na pointi 13. Maana kutungua yeye 13. Kwa hiyo kaenda nyumbani kule. Mazembe ushindi wa aina yote tu ule, pointi 8. Yule shughuli maisha. Kwa hiyo sidhani kwamba dua nzuri tu kuomba fulani afungwe au sare, hapana. Dua nzuri ni wao kuhakikisha wanachukua alama zao sita. Wanazichukuaje? Watajua wenyewe wanazichukuaje. Hiyo kwa kutambaa, kwa kukimbia, kwa kukaa chini, kwa kuburuza na tumbo. Wao wanachotakikana wapate pointi. Kwa hiyo dua sasa hivi wanatakiwa kwanza sasa hizi mashabiki wakienda misikitini, wakienda wapi, waswali swala Ijumaa, waombe timu yao ishinde, sio waombe MC Alger afungwe au draw. Utachanganya, maana itajibiwa wakati huo draw, afu kumbe umesha kujiombea huko utafungwa. Bora ijibiwe yako ushinde kuliko kujibiwa hawa ambao haina faida ina wote. Point tatu za Hilal dhidi ya Yanga ni nzuri, Yanga atakiwa pata. Yaani za umuhimu sana. Kwa sababu ndo zitampa nguvu zaidi ya mchezo ambao wa mwisho utakao kuja. Shamba mzuri. Na hakuna hata sare pia si mbaya kwa Yanga, kwa sababu sare itamfanya sasa afikishe pointi 5. Afu huyu MCH akishinda atakuwa pointi 8. Kwa hiyo mechi ya mwisho sasa Yanga atakiwa ashinde kuanzia 3-0 na kuendelea kama ilivyomfanya Belouizdad. Sasa hiyo ni kazi ngumu sana. Unajua hakuna kazi ngumu kama mfunge goli mtu goli fulani. Hii ni kazi ngumu sana.
Bora ushinde.
Yani kwa hiyo wasitaki mazingira kwamba mfunge goli fulani, hiyo ni kazi ngumu. Sababu hiyo ni kubahatisha. Makini ni sana kumpangia, yaani kama kuna beti hivi goli 4 zipatikane. Unacheza wewe? Ushaba mzuri. Ehe, sasa raha atakiwa kwamba wavune pointi 3 kule Mauritania, wakija hapa ushindi wa aina yote Yanga wanamvusha. Iwe 2-1.
1-0, 3-19, 100 kwa 99. Yaani ushindi wote Yanga wanamvusha. Lakini huu ushindi uje hapa ushinde kuanzia goli 3 na mwenzio asipate goli, sasa hii ni kazi kubwa. Kwa hiyo watakiwa dua kubwa, wajiombee wapate alama 3 kule Mauritania. Shughuli imeisha.
Ricardo, Yanga kushinda ugenini sio story, wameshashinda wakiwa na pressure kubwa, wameshinda dhidi ya Club Africain Tunisia, wameshinda fainali dhidi ya SM Alger pale Algeria, lakini pia Yanga wameshinda viwanja vingi sana, wanaenda katika nchi ya Mauritania, lakini kama watu wamewakatia tamaa kwa namna ya mpinzani waliokuwa naye, lakini wamesahau kwamba Yanga alikuwa na uwezo ama ameshashinda kwenye viwanja vigumu na kwenye nyakati ngumu. Unaliona hilo la watu kuwakatia tamaa Yanga Africans kuona kwamba itakuwa ni ngumu kupata alama tatu?
Tamaa kwa sababu inatakiwa aoneshe. Unajua unaweza ukazungumzia ameshinda, mfano kama hapa Spurs anaonesha katika ndani yake ile kafungwa mechi nyingi, lakini juzi kaonesha kashinda. Kashinda katika mashindano gani? Carabao Cup. Shaba mzuri eh? Unaweza kukuta Man U kadundu afu kaja anashinda. Kashinda wapi? Europa League. Na timu gani zingine? Si timu inaitwa si na si si huko ya kutoka Urusi huko. Sasa Yanga kweli kashinda ugenini. Mashindano gani? Shirikisho. Mfahamu vizuri. Kashinda na Marumo Giant, kashinda na MC na AM na USM Alger, kashinda na Africain, kashinda na nani wale wa Nigeria wale Rivers United.
Rivers.
Ushava mzuri eh? Kashinda na nani wengine?
Elmeresa.
Kashinda na Mazembe.
Kashinda Elmeresa Sudan.
Shule bwana, Amerika si kwa Champions League. Raundi ya kwanza ile. Ushava mzuri eh? Aya, ndio kwenye Champions League. Kwa Champions League Yanga kushinda ugenini katika group stage. Msimu wake wa kwanza si mwaka jana alifungwa na Al Ahly, kafungwa na Belouizdad, akadraw na wale nani wale wa Ghana wale. Si ndio? Maniema wale kadraw nao. Kwa maana yake kavuna alama moja eh. Na msimu huu pia ameshafungwa ugenini na MC Alger. Mimi nakwambia Yanga kama ingekuwa timamu hasa hata ile mechi ya kwanza na MC Alger kwa sio kufungwa. Kwa jinsi jamaa zilivyowaona. Alikuwa na uwezo kuwafunga Yanga. Ile wakati tu timamu na kwa yani sisi timu zetu na kwa utimamu wao mpaka wapoteze labda sana ndio na utimamu unarudi. Kafungwa na MC Alger. Kwa hiyo amesare na TP Mazembe. Kwa hiyo inaonyesha kama ile ilivyokuwa mwaka jana. Sasa kinachotakiwa ndio nakwambia, inatakiwa ni kuomba. Hauwezi kusema kwamba wanaweza kufanya. Walifanya wapi? Walifanya wapi kwenye shirikisho? Hii ni Champions League. Lini washe kufanya? Lakini sare washe kupata sare. Walipata sare na Mamelodi ugenini bila bila. Walipata sare pia na nani wale Maniema 1-1. Kwa maana yake sare wanaweza kufanyaje?
Sare na Mazembe.
Pia wanaweza pia wa kupunguza kufungwa kuto kufunga magoli mengi. Tumeona alienda ugenini na Al Ahly wakafunga goli moja. Wakaenda kule kwa Belouizdad wakafunga goli 3. Shaba mzuri eh, kwa sababu ilikuwa ni mchezo wa kwanza. Kwa maana yake, lakini pia inaonyesha katika haya mashindano Yanga kila anapoanza na anapokwenda huwa ni improve. Hata mwaka jana alivyoanza na Belouizdad kala tatu, alafu tumeona akaja na Al Ahly sare, akaja Maniema sare, akaja tena Maniema kashinda, akaja tena na Belouizdad kashinda. Umeona anavyokwenda hivi. Kwa hiyo inaifananisha kwa msimu pia inafanisha kama msimu ule tu. So msimu ule vipi alianza alipoteza michezo uzuri kule alinaniliwa alipoteza michezo miwili kama unavyoona huku mpaka sasa hivi kashapoteza michezo ngapi?
Kama hivi alikuwa na alama nne.
Michezo miwili kapoteza mpaka sasa hivi. Alama nne kama hivi. Kwa hiyo bado inaonyesha kama bado ipo pale pale alipokuwa nini mwaka jana. Sasa atakiwa angalie mwaka jana. Mwaka jana alivukaje? Alivuka kwa michezo yake miwili muhimu kwa kushinda. Sasa kwa bahati mbaya msimu huu michezo yake miwili muhimu, mmoja upo ugenini, mmoja upo kwa atakiwa kitu kifanya mwaka jana ndio akifanya mwaka huu. Full stop. Yaani hakuna story yote hapo awali zaidi ya Yanga kufanya kutafuta ushindi. Yaani kwamba yani sasa watakiwa sasa waangalie story yao inaonyesha kama ushindi huu klabu bingwa hajawahi kupata ushindi. Sasa wanatakiwa kuvunja mwiko sasa. Wakapata ushindi wa mara ya kwanza kwenye klabu bingwa. Sababu hajawahi kupata ushindi kwenye klabu bingwa Yanga. Kumfunga mtu ugenini hajawahi. Labda nisimulie kwenye group stage.
Hajawahi. Hajawahi.
Kwa hiyo ni jambo ambalo watakiwa wakavunja mwiko wake. Na inawezekana kwa sababu ukiangalia timu Yanga ukiangalia ni umakini tu. Umakini na utimamu na kuamua wachezaji. Kwa sababu ukiangalia Al Hilal sidhani kama atatoa 100% ya alichonacho kwa sababu tayari ameshafanikiwa, ameshavuka Mzuri kwa yani una ile kwa yani wanasema kukamilisha ratiba. Yani sheria ingekuwa kwenye game wanasema tuna skip tu sababu shavuka na skip zangu. Shafahamu, kwa sababu lengo la kwanza sio kuongoza kundi, lengo la kwanza ni kuvuka kwanza. Kwa Yanga nafikiri yeye ndio timu mwake utakuwa 100%. Kwa hiyo natakiwa wakatuoneshe kwa nini wao Young Africans, kwa nini wao ndio timu bora kwa sasa katika ukanda wa East Africa. Ndio wakatuoneshe kule. So tuambiwe timu bora unasubiri uje kwa Mkapa huko, tuoneshe huko kwa nini mimi ni timu bora. Na inawezekana. Yaani inawezekana. Kwa nini akufunga goli mbili hapa wewe ushinde kumfunga kule? Yaani ni nani? Wao wana miguu minne au miguu mitano. Si kama wewe tu. Wao wamepataje ushindi, kwa nini ushinde kupata? Inawezekana. Kwa hiyo ni maamuzi. Ule MC Alger ule alifungwa kwake na nani na Al Hilal. Lakini kachukua alama moja wapi? Kwa hiyo inawezekana kumbe kama ikiwa nimefungwa kwangu 2-2 na mimi naweza kwenda kuchukua alama kule kwake. Kwa full stop, hapa hakuna story yote. Yanga anatakiwa watupe ushindi. Waache vidole. Yaani hesabu za vidole haitakiwi kwamba sasa hicho akitoa hapa atakiwa ni ushindi tu. Usihesabu vidole, yani shinda mechi zako. Shughuli imeisha.
Ricardo, kwa namna ambavyo
Kuvuka kwenda robo finali. Kwa nafikiri target ya kwanza ni robo finali. Na ndio maana hata pale ukiangalia imepostiwa pale wameshaingia robo. Kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kati ya Yanga na MC Alger mmoja wapo kufika pointi 10.
sababu wana mechi
Yani haiwezekani.
na mechi wanacheza wenyewe, hiyo ndio mechi inayoharibia hesabu.
Wenyewe kwa wenyewe, yani haiwezekani. Kwa lazima ule kafanyaje avuke. Kwa hiyo tayari kishavuka. Kwa kichobaki ni kuangalia tu basi nini akifanya. Yes.
Ricardo, Simba wao wanahitaji alama moja tu. Lakini Simba ni kawaida ameshashinda kwenye viwanja tofauti tofauti kwenye klabu bingwa, lakini sasa vipo shirikisho. Lakini hata kunieleze kuhusiana
Nini kwenye mashindano ya shirikisho. Kwa sababu tayari hizo stories zishaekwa sana na watu wengine na wao wenyewe kufunga mtu ugenini. Si la ajabu. Labda ajabu kumfunga Mwarabu kwa sababu ndio kwa ajili kumfunga Mwarabu wote ugenini. Ndio wa kwanza yule Mwarabu yule, sio Mwarabu gani? Ndio wa kwanza amemfunga Mwarabu yule.
Sosfieni. Lakini ni bingwa mara nyingi wa kombe lile.
Yes, si jambo baya, jambo zuri. Na ipo joke, lakini lazima usifie kitu kiojawahi kukifanya, ukikifanya lazima ujipongeze kwa hicho. Lakini eti wakituambia story ya kutoka robo finali ama story ya kutoka nusu finali ama story ya eti nao hapa wawe na wakati mgumu katika hii hatua kuwepo, huo ni uandawazimu hali ya juu, kwa sababu katika kundi lao, katika timu ambayo ipo kwenye ranki nzuri ya CAF ni wao, katika timu ambayo maintain miaka 6 ya mfululizo ni wao, katika timu ambayo imepata mechi nyingi ngumu Afrika ni wao. Ushafahamu nzuri? Hao tunaona ususi nani usifi nani Sofiane sijui unasema huyo nani mwingine consistent sijui yule Bravo, wote wale wote wapi? Yani wamepotea kipindi kirefu, wamepotea katika mashindano. Yani wamekuja ndio tuseme mtu ndio yani hata kama ni bingwa lakini kachukua huko
Bravo. Constantine mara ya mwisho kuingia hatua ya kuingia robo finali ilikuwa ni 2018.
kuingia robo finali mara mwisho.
Wakati Simba anacheza na TP Mazembe.
Upo vizuri, mara mwisho hiyo kuingia robo finali. Baada hapo karudi tena 20 ngapi na 24. Huyu nani Sofiane sijui
Sofiane ni muda mrefu lakini ndio bingwa mtawala.
sasa sikachukua mara tatu.
Mara tatu.
Kwa sababu pia na hakuna wamba huko.
Bravo hajawahi kabisa, ndo kwa mara.
Umeona Simba
Simba ni mara sita anacheza.
ndani ya miaka mingapi?
Ndani ya miaka 6.
Sasa anaishi wapi?
Robo finali.
Sasa yupi anapaswa hapo kuwa bila shaka ina wote.
Ni Simba.
Sasa sitakuwa ni yani kuna vitu wala sio kuombea dua wala sio kuvipiga kelele. Watakiwa wajue tu wao ni kina nani katika ile kundi. Wao ndo majiant katika ile kundi. Wasiangalie mtu kuchukua. Angalia yani ule wanasema ile current tunatazama.
Concurrent.
Mfano leo kuna kipindi ilikuwa kwenye mashindano mfano ya Ulaya, City alikuwa haja kuchukua Champions League. Ile ukisikia City na Real Madrid, Madrid inaona do mechi ngumu kutokana na ile current ile ya Manchester City. Ushaona nzuri, unaona kabisa kama hapa leo Madrid kazi anayo. Kwa kuna wakati anatakiwa fahamu pia current ya fomu yao, wanatakiwa Simba sio tena tuhesabu vidole. Waende kule kwa Bravo sijui eti mashaka na Bravo si jamani. Ah, wale sitakuwaje? Hakuna si draw. Naenda kadunda kule, yani chukua pointi zako 6 au 4 ugenini, rudi hapa pumzika. Shughuli maisha, huu ndio ukubwa unatakiwa ujenge. Yani ukubwa haujengwi kwa maneno. Ukubwa unajengwa kwa kufanya matukio makubwa kama hayo. Mambo ambayo watu wanahisi hayawezekani, nenda kafanya yawezekane. Ndio football iko namna hiyo. Sasa ukiwa huwezi kufanya, hatuoni sababu ya kuwa wewe mkubwa, hatuoni sababu ya kutulingishia hapa unatokea rank yako sio namba 3, sio namba 7. Onesha kwa nini nimekuwa namba 7 barani Afrika, kwa nini nimekuwa namba 5 barani Afrika. Leo hii ukisifiwa, ukiambiwa kwa nini Al Ahly mkubwa, unajua Back to back na Champions League katika miaka 5 akachukua mara 4.
Siwezekana kabisa.
Ushafahamu vizuri eh? Unaona kabisa kwamba back to back, yani mtu mbingwa mara 12 sio ya CAF Champions League. Ushafahamu vizuri, unaona kabisa kwamba huyu mtu kweli ana haki. Yani matukio makubwa anafanya katika mpira wa Afrika. Sasa na wewe ili uwe mkubwa, sio tu utupostie rank ile. Yeah. Tumekuwa 7 Afrika. Hapa ndipo kuonesha sasa. Tuone ambao tuseme kabisa kwamba ile kombe la Che, unaona kama kipindi kile wakati Yanga wanafanya vizuri. Mpaka kabadilisha jina kombe la Luza hilo. Yaani limeonekana kombe baya. Kombe gani hilo? Timu ya Che huko kuna Che tu kutokana unafanya vizuri, lakini ukiona tena watu tena tunakwambia subiri tu. Kuna Zamalek. Utaona siku nani? Ah, make na mtihani sasa. Natakiwa tuseme kabisa kwamba kuna Che kama kitu. Hiyo hivyo inatakiwa iwe hivyo.
Ile rekodi ya finali inamtesa Simba.
Ndio maana yake.
Kwa maana wao sababu mpinzani kafika robo finali, kafika finali.
Yani kuna wakati mwenzio akifanya, yani mfano kuna wakati mwenzio, yani mfano yani mwenzio akifanya beta. Si ndio? Yani kama mfano wachiwe labda segment ambayo ilikuwa hot, yani mtu ambaye aliondoka alikuwa ni wa moto. Afu ndo akaja kuiendeleza.
Fanya kama Ahmed Ally alipoondoka Haji Manara pale.
Umeona pale. Afu yeye maki angepwaya tu yeye. Ingekuwa ni mtu, lakini yeye kafanya kaweza. Ndio mpaka leo hii watu wamemsahau huyo Manara mwenyewe, lakini ingekuwa ameshindwa pengine hata mpaka sasa hivi asingekuwepo. Watu mpaka sasa hivi angepita kwenye kichwa kile cha jioni tena ungesikia na ofa tena kwa Manara mwenyewe, bana babu, naomba tu urejee hapa. Lakini mwisho wa siku watu mpaka wanamchukia Manara, kama Yanga kabisa, yani huyu Yanga kama kazaliwa nao. Kwa sababu gani? Kuna kitu bora wanacho kwa sasa. Kwa hiyo Simba wanatakiwa ni wao story ya kubwa hapa ni wao kufanya comeback, either wafungwa finali au walete kombe hapa. Yes, hamna kingine zaidi hapo. Wakitolewa tutacheka. Ni aibu kubwa kwa Simba kutolewa kwenye kundi hili kwa timu zilizokuwepo.
Hata kitoa robo finali au nusu finali.
Ni aibu. Yaani unashindwa nini? Yaani unashindwaje? Bobo sio kaweza. Yaani kwa nini ushindwe? Si upo vizuri? Yaani unatupa stori gani za kushindwa?
Ikiwa jirani hapa.
Yaani mimi nakumbuka wakati nasoma shule ya msingi tulikuwa watoto kama 8 nyumba moja tunakaa. Mimi kwa mtani wangu babu yangu ananikosoa mlangoni. Sio chumbani. Mlangoni. Angalia, umekuwa watatu. Nataka huyu wako mlangoni anasimama babu ananikosoa. Sema, nataka sababu kwa nini ananikosoa mlangoni? Au wengine na wao wako wa 50, mtu wa 60 huko 70, mimi peke yangu ndo watatu. Lakini ananikosoa niko umekuwa watatu. Lakini asingethubutu endapo kuna mtu yani wa kwanza angenikosoa nani chumbani, atakiwa huyo wa kwanza.
Kwanza. Chumbani.
Lakini kanywe kapata nguvu ile. Kwanza kuna wakati watakiwa sasa, sababu wao ishakuwa ni nini, ishakuwa kwamba kuna mtu katuonesha mfano. Lakini mfano wake ameshindwa kuleta medali ya dhahabu hapa. Sasa sisi tunakukosoa hadharani. Tunataka tuone sasa wewe unamuonesha kama wewe uliposhindwa wewe kuleta medali ya dhahabu, mimi nimeweza kuchukua. Sio tena eti na wewe tena ukashia robo finali.
Itakuchekesha.
Itakuchekesha. Inakuwa kuyamba kwenye maji tu.
Ricardo, za ndani zinasemaje kuhusiana na Feisal?
Ah bwana. Sina hali. Twende mada zingine.
Lakini Feisal kuna uwezekano akaenda Simba Sports au kurejea Young Africans.
Ah, sijui, ni maslahi yake mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji bora kama angalie tu pesa kitu cha mtu Yanga ni kitu gani?
Ni hela.
Eh?
Hela.
Ah, Simba anafuata nini?
Heshima na hela pia.
Heshima, ona akili.
Si unataka kucheza Champions League, kubeba mataji.
Kashacheza, unajua kuna wakati Ali na hapo ndipo anapofeli wachezaji. Aliojua huyu winga wa Manchester United huyu, ule nani ule Brazil ule.
Nani?
Brazil bana huyu.
Luis nani?
Acha Luis nani bana, kushoto winga wa Man U Brazil yule Antony.
Ah, ndio.
Aliambiwa kwa nini umekwenda Manchester United ambayo haishiriki Champions League? Akasema mimi siangalii Champions League. Naangalia nini naingiza kwenye familia yangu. Football. Watu wanaamua kwenda Saudi Arabia huko. Kwa fikiri Ronaldo ukimwangalia, wewe ukimwangalia Ronaldo ule jinsi alivyokuwa jitihada zake, afikiri kwa nani ya kubaki Ulaya ule.
Juzi nimeona Smalling kwa Saudi Arabia.
Alikubali kumwacha Messi Ulaya abaki aende Saudi Arabia kwa nini? 200 ile kwa mwaka. Finali hiyo. Jioni tena hiyo. Wewe unataka nini tena mtu kama Ronaldo? Ushaweka marekodi yote, unataka nini kingine? Si ushamba huo. Huu ni muda wa pesa sasa. Ndio sasa ukimwangalia Ronaldo unaona kabisa wenyewe Al Nassr wenyewe mkataba wake unaisha huu. Wanasuasua, yani wanasuasua ni sababu hela nyingi waliompa ile. Wanajiuliza mara mbili. Tumuongeze tena ama Maana kumuongeza maana kiweze kushusha. Aidha ubaki pale pale au ufanyaje? Umefahamu vizuri? Kwa mpaka sasa hivi jua mazungumzo bado. Yeye mwenyewe akiongea nia yake ni kubaki. Lakini mpaka sasa hivi sababu hajafungua mazungumzo kuzungumza naye. Sababu mpunga mrefu. Afu miaka mingapi kachukua? Miaka miwili na nusu. Kwa amekula mia ngapi? Amekula 500. Amekula 500 ndani ya miaka miwili na nusu. Ambayo ina kodi hiyo. Sheikh.
Unavuta.
Hiyo puchupuchu hiyo yote unaondoka nayo hiyo. Kala 500 ipo kwenye akaunti imeingia.
Lakini pesa anaenda kukutana na tajiri mwenyewe.
Tajiri wewe bana wewe.
Mo Dewji.
Unafikiri masiara Faisal nilichomsoma mimi. Yaani ile si sifa si nini kishamaliza. Kwa maisha sasa. Na ukiangalia kuna wakati ulipokuwepo unaweza kuondoka ukiwa labda hawezi tena kukutimizia ile yani zile haja zako. Sasa unaangalia uende ukabatishe au uwepo ambao sehemu ya uhakika. Unajua Azam sio mnafiki, Azam mishahara kati, mshahara kati, mshahara mwisho.
15 30.
Tena sio 15, inaweza kuwa 13 kwa 26. Unafahamu vizuri? Yani sasa huko kwingine unakuta sometimes mpaka tajiri afurahi.
Siku 60.
Sasa kule sio tajiri afurahi, kule ni timu ya matajiri. Maana kuna vitu viwili. Kuna timu ya wananchi afu ina tajiri. Afu kuna timu ya matajiri, yani tajiri ndio timu yake mwenyewe. Kwa hiyo ushaona wapi mtu akasusa nyumba yake. Lakini huku si nyumba ya mtu ya kupanga. Unaondoka. Ukipata yako tu, jamani, salamu alaykum, wa salamu huyo. Hapo uje kuwasalimia bwana, mnaendeleaje hapa? Mfahamu vizuri. Sasa kweli utoke sehemu ambayo yani pesa ni jambo ambalo lipo, labda amua wao kuvunja. Afu uende sehemu ambayo eti pesa mpaka mtu fulani ndo atoe. Akisusa. Hata mfano labda ndo labda ambiwe labda Simba nampa milioni 50 mshahara kwa mwezi, ndio kaambiwa hivyo mfano kwa mwezi. Sasa hii ndio watakuwa wanatoa Simba, ndio wanatoa kwa mfuko wa mtu. Kasusa au kufunga goli 3 mechi 3 mfululizo. Si mtihani huo? Yaani ukaacha mtihani tale, ukaacha mshahara kate mshahara mwisho. Uje huko mpaka mwisho wa mwezi tena mpaka tajiri afurahi. Mdenge mnapitiliza tena mpaka 36. Kisa nini wana mechi imedraw? Tabu lenza kina Stankabutu.
Ricardo, zilikushtusha habari za Yanga kumtoa Baleke kwenye mfumo wao?
Hajanistusha.